Yetu tena ambayo ni Waefeso sura ya 5, na nafikiri sasa hivi sitafanya introduction kwa sababu tunaijua, tumeshakuwa na theolojia sasa. Tumeshajua ni Waefeso inazungumzia nini, kielelezo. Mwamini na mwenendo, namna gani anaishi, namna gani anafanya. Very interesting. Mstari wa 20, nilisema 21 anasema hali mkinyenyekeana, ambayo sio jambo lina mwisho, ni jambo endelevu. Yani mnanyenyekeana, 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 leo, kesho, kesho kutwa. Na kimsingi mnashindana kunyenyekeana, akinyenyekea na mnyenyekea, na mnyenyekea na nyenyekea, hivyo hivyo. Ndio mashindano ambayo tunapaswa kuwa nayo kama waamini. Kitu ambacho ni kinavutia ni kujua ya kwamba wanawake wake wamezungumzishwa kwa mistari mitatu. Mtume Paulo akiamini huwa wanaelewa haraka. Mstari wa 22, 23 na 24. Akaja sasa kwa wanaume. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, mistari 9. Anazungumza na kundi moja la watu, wanaume. Wanawake mistari mitatu. Si tumeambiwa thrice as much. Kwenye hiyo Waefeso wanaume tumeambiwa mara tatu zaidi ya wanawake. Na kibiblia ukiona uwekezaji umefanyika hivyo, lazima uchukue kwa uzito huo huo. Haiwezekani eti ni jambo dogo likaelezwa kwa mistari mingi. Haiwezekani. Hiyo economy ya space inamaanisha kitu. Kwa hiyo wanaume wenzangu, welcome to the journey. Wanawake karibuni ili muweze kutuelewa na kutusaidia. Takaposema mtuombee, mtuombee, tuna mistari 9 wenzenu. Nyinyi mlikuwa nayo mitatu. Yaani ikiwezekana hata mnakuja mnatuwekea na mikono kabisa hivi. Mnatuombea ili tuweze kufanania na hiyo mistari. It's a lot of work kwa mume. Neno la Mungu nasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote. Popote inaweza ikawa inamaanisha eneo lote la jiografia, lakini popote inayomaanisha hapa, hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, mkononi, mguuni, hakuna anayechukia sehemu yote ya mwili wake. Hakuna anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kulisha na kulitunza. Mambo mazito. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Utakumbuka wakati nazungumzia kuhusiana na wake, wives, nilikuwa nasema tunazungumzia mahusiano na wajibu kama vime interwove, mahusiano na wajibu. Vile vile hapa tutazungumzia hivyo hivyo mahusiano na wajibu. Sasa Mtume Paulo anaenda anazungumzia mahusiano, alafu kule mbele anaenda kusema anamtaja mke kama mwili. Usisahau tulikotokea kwenye mstari wa 22 wakati anazungumzia enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Unaona hiyo mantiki? Mstari wa 23 ndio anasema mume ni kichwa cha mkewe. Alafu huku mume anavyotakiwa kumpenda mkewe, unaona anasema ni mwili wake. Kwa mume ni kichwa cha mke wake, mke ni mwili wa mume wake. It makes it a very perfect combination. Ina draw picha fulani, nafikiri unaiona. Kwa kwenye ndoa huyu ni kichwa, huyu ni mwili. Na Huyu kichwa anaupenda mwili wake na hapaswi kuchukia sehemu yoyote ya mwili wake, hachukii ukucha, hachukii nini. Sasa neno la Mungu linasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu. Kwa hiyo labda nianze na hii concept ya kichwa ambayo sasa nazungumzia mahusiano, kichwa na mwili. Kichwa na mwili. Kwenye mstari wa 23 anasema maana mume ni kichwa cha mkewe. Tuliangalia tu kwa nini mke, tulikuwa tunamzungumzia mke amtii mume wake. Lakini sasa hivi tunataka tuone mume kama kichwa na shughuli yake ya kupenda. So ili swala la mume kuwa kichwa inaonyesha muundo wa ndoa ya Kikristo au kibiblia. Na kibiblia sisi sote ni sawa. Wagalatia 3:28 nafikiri. Wagalatia 3:28. Yaani hadhi yetu mbele ya Bwana Yesu, hadhi yetu mbele ya Bwana Yesu ni moja. Tuna hadhi sawa. Hamna mnyonge, hakuna duni, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tunapokuja swala la kujihudhurisha mbele ya Bwana Yesu, mimi na mke wangu, kwa mujibu wa neno la Mungu, tuna hadhi sawa. Sisi wote ni watoto, sisi wote ni warithi wa ahadi. Yaani mimi kuwa mume hainifanyi kuwa Mkristo zaidi kuliko mke wangu. Mke wangu kuwa mke hakumfanyi awe Mkristo duni, hakumfanyi kuwa believer wa kiwango cha chini, hakunifanyi kuwa believer wa daraja la juu. Kwa hiyo inapokuja swala la wokovu na vipawa na karama na mambo yanahusiana na urithi wetu kwa Mungu, sisi wote tuko daraja moja, na ni vizuri sana wanaume tuelewe hiyo, kwa sababu mahali tulipo panatutega kuwadhania wake zetu ni hivyo. Mnanisikia vizuri? Yaani mahali ulipo ukiteleza kidogo unaingia kwenye mtego kudhani kwa kuwa yeye ni mke basi yeye ni lesa, yeye ni duni, yeye ni chini. Ndio maana nataka kuexplore hii kitu kwa umakinifu sana. Kwa wote tuna hadhi, tuna daraja, tuna ngazi sawa inapokuja swala la imani. Lakini inapokuja swala la ndoa, sio swala la imani, swala la ndoa ya waamini, hiyo ndoa ina muundo. Ina muundo. Na huo muundo basically ni wa kimahusiano ili kuifanya ndoa iende. Kama nilivyozungumza siku ya jana nilipokuwa nazungumza na wanawake, ya kwamba kutii ni kwa ajili ya for the sake ya ndoa iende. Vile vile na sisi kuwa kichwa, na baadaye nitakuja kuzungumzia kupenda, ni kwa ajili ya ndoa kwenda. Kwa hiyo hii inaonyesha, hii mwanaume kuwa kichwa inaonyesha muundo wa ndoa ya Kikristo au kibiblia juu ya utaratibu na utii pamoja na kuheshimu mamlaka. Sasa huko kwenye notes nimesema haya si mahusiano ya kugandamiza, yani kuwa kichwa sio kukaa kwenye nafasi ya kugandamiza au kufanya uonevu. Kuwa kichwa hakuniweki mahali pa kumgandamiza mke wangu au kumfanyia uonevu, bali ni muundo wezeshi ili ndoa ya Kikristo iweze kutekelezeka katika uhalisia. Hayo ni maneno makubwa hapo nimeandika. Nimesema ile mimi kuwa kichwa, ile mume kuwa kichwa, huo ni muundo wezeshi. Yaani ili ndoa iweze kuexecute, iweze kutekelezeka on the ground, lazima kuwe kuna kichwa. Kwa uwepo wa kichwa ni ili kuwezesha ndoa kwenda, sio kwa ajili ya kukifurahisha kichwa au kusababisha kichwa kijisikie vizuri au kusababisha kichwa kijisikie bora. Ni kwa ajili ya kuwezesha. Kama tu ambavyo najaribu kutafuta mfano, labda kanisani kwa mfano, tukasema wote tumeokoka, sote ni sawa, kukawa hakuna mchungaji. Yeyote tunaweza akasimama hivi akavuviwa, akaenda pale mbele akatufundisha. Yeyote tu anaweza akatuambia utaratibu wa wiki ijayo, na hiyo inakuwa chaos. Lakini mchungaji yuko pale Ili kuwezesha kanisa kutekelezeka. Yaani kanisa liweze kuwa kanisa, lazima kuwe kuna mtu pale anaitwa mchungaji. Kwa mchungaji sio mtu ambaye yuko pale kwa ajili ya kugandamiza au kuwadunisha wengine, ila yuko pale kuwezesha ukuaji wa kiroho, injili kuhubiriwa, waliookoka kuwa discipled, na waliookoka kuendelea kukua. Yuko pale kuwezesha. Kwa hiyo ni muundo wezeshi, una enable hii ideal ya kanisa, ideal ya ndoa iweze kuwa halisi. Hiyo ina make sense wanaume wenzangu? Yeah, it has to make sense. Kwa ni vizuri sana ingie ndani ya vichwa vyetu ya kwamba hii ni kwa ajili ya kuwezesha nini? Ndoa itekelezeke. Ndio maana Mungu ametuweka pale kwa kichwa. Sasa kichwa kwa mujibu wa Biblia inaonyesha mamlaka na ni mamlaka na utaratibu wa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Amosi sura ya 10 mstari wa 18, Mama Ashba tunaweza kutusomea. Sorry, sio Amos, Waamuzi 10:18. Waamuzi 10:18.
Na hao watu wakuu wa Gileadi wakaambiana wao kwa wao, Je, ni mtu yupi atakayeanza kupigana na wana wa Amoni? Yeye atakuwa ni kichwa juu ya wenyeji wote wa Gileadi.
Amen. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akasema wahubiri wa Tanzania wawaache watu wasome andiko. Akianza na hawa nani? Nani? Wa nani? Sasa umwache, simwambie asome, simwache asome. Atakuwa nani? Atakuwa nini? Kichwa, sema kichwa. Ai, sasa umwambie asome au aseme. Anyways. Yeah, sasa unaona anaposema watakuwa kichwa kwenye nini? Kwenye wana wote au wenyeji wote wa Gileadi. Ile kuwa kichwa haimaanishi watakuwa bora, haimaanishi watakuwa daraja la juu kuliko watu wengine. Inachomaanisha ni kwamba si wanaweza wakapigana, basi waongoze. Waongoze ili wawezeshe watu wasipigwe tena, kwa sababu wanaweza kupigana. Kwa hiyo haimaanishi wao watakuwa ni bora kuliko watu wengine. Ndio concept ya kichwa. Concept ya kichwa ni kiongozi atakayewezesha mambo yatekelezeke. Tunaona hiyo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 22 mpaka 22.
Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona Yesu anazungumzwa vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake, ambaye yeye ndio kichwa. Sasa kichwa inamaanisha leadership, inamaanisha uongozi. Na Biblia inatutaja sisi ni Yesu ni mzaliwa wetu wa kwanza na sisi ni wazaliwa wenzake. Unaona? Sasa neno la Mungu nataka uone kutoka kwenye neno la Mungu ya kwamba kuwa kichwa inazungumzia leadership, inazungumzia order, inazungumzia utaratibu. Haimaanishi kitu pungufu ya hapo. Wakolosai 1:18.
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Amefafanua ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa hiyo concept ya kichwa ni kwa ajili ya nini? Ya kuwa mtangulizi au kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ya 2:10 wa Kolosai anasema, na ninyi mmekamilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Uongozi.
Uongozi. So hitimisho langu napozungumzia dhana ya kichwa nimesema hivi, kuwa kichwa haimaanishi kuwa bora au kuwa na thamani iliyozidi ikilinganishwa na wengine. Kuwa kichwa haimaanishi kuwa bora au kuwa na thamani iliyozidi ikilinganishwa na wengine. Sasa hii ina counter attack traditions, mapokeo kuhusiana na dhana ya kichwa. Kwa sababu kimapokeo watu wengine ambao sio kichwa inamaanisha ni duni, ni dhaifu na wasiofaa. Duni, dhaifu na wasiofaa. Na mtu yeyote, mwanaume yeyote ambaye hana biblical concept ya headship, ya rulership, ya kichwa na utawala, anajua kuwa kichwa kuna imply ya kwamba walioko chini yako, walioko chini ya uongozi wako. Na of course hata hilo neno walioko chini yako, ukimsikiliza Myles Munroe anafundisha kwamba mwanaume ni foundation na foundation iko chini. Actually hata sio juu, foundation iko chini na haionekani, ila inaonekana jengo. Jengo ukiliona zuri ujue kuna mziki pale chini. Kimapokeo ni kwamba watu ambao wako chini ya uangalizi wetu ni duni, ni dhaifu, ni second class. Na wengine wanaenda kabisa nao mafundisho. Ukienda kwenye kabila zetu, ukienda kwenye hata mambo ya elimu na nini, utagundua ndivyo ambavyo tumeona, tumerithishwa, tumefundishwa. Lakini baadaye tutakuja kuexplore biblical concept ya kuwa kichwa. Tutakuja kuexplore usiku, tutakuja kuifunua pakubwa sana. Sasa turudi kwenye Efeso sura ya 5, baada ya kuwa walau nimegusia tu dhana ya kichwa. Anatoa mwito, anatoa mwaliko, anasema enyi waume wapendeni wake zenu. Kwa wanaume, jukumu tulilonalo kwenye hayo mahusiano ni jukumu la kupenda. Jukumu la kupenda. Enyi waume wapendeni wake zenu. Nataka uanze kusikia maneno kuanzia mwanzo kabisa kabla hatujaenda kuanza kudefine sijui wake ni nini nini nini. Nataka usikie anasema wapendeni wake zenu. Wapendeni wake zenu, sio na jirani zenu. Hapa anapozungumzia kwenye ndoa, sio wapendeni wake zenu na dada anayepita njiani. This quality of love inaelekezwa kwa mtu mmoja. Sasa alikuwa anazungumza na kama tulivyo hapa wengi. Angezungumza enyi waume wapendeni wake zenu. Hiyo ina imply ni, anasema Pastor JK mpende Frida. Dr. Sylvester mpende Eunice. Ndicho anachomaanisha. Pastor Ashbat mpende Neema. Ndicho anachomaanisha. Tunaelewana vizuri? Anamaanisha Sam mpende Revive. Anamaanisha Sam mwingine mpende Deborah. Sawa sawa. Anamaanisha na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Mtaanza kuweka majina yote ya threefold code. Mpende, mpende. Kwa kila mmoja anapaswa kuelewa ni kumpenda mke wako. Penda mke wako, sio na mtu mwingine. Kwa unaona ni directional. Huu upendo ni directional, yaani una macho. Unatakiwa uelekezwe mahali fulani. Maana yake yote yanayo entail, yanayomaanisha kupenda, anapaswa kufanyiwa mke wako tu. Sio mke wako na mdogo wako. Sio mke wako na cousin. Na siku hizi cousin na yenyewe imekuwa kituko sana. Yeah. Lakini inapaswa kuelekezwa kwa mke wako tu. Sasa anaenda mbele, anafananisha kupenda. Kibiblia wanapoandika kama wasipo define huwa wanatoa allegory. Au wanaonyesha yani kupenda, kama mtaelewa kabisa tukianza kudefine kupenda is a branch of science that deals with acheni na hiyo. Ngoja tuwape tu mfano mjue inafananaje. That deals with feelings and heartbeats and naomba umpokee Pastor Severin. Mwambie niko nanena kwa lugha huko. Anasema hivi, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Kwa hiyo upendo unaonyeshwa kama tulivyosema, Sara alionyesha extent, alionyesha namna, alionyesha ukubwa, magnitude, alionyesha kiwango, alionyesha namna, alionyesha ukubwa. Kwa hiyo hii anaposema kama Kristo alivyolipenda kanisa, inatuonyesha vitu vitatu. Inatuonyesha kiwango cha kupenda, kiwango cha kupenda. Mbili, inatuonyesha namna ya kupenda. Tatu, inatuonyesha ukubwa wa kupenda. Kama unapenda utapenda kwa ukubwa huo. Kama unapenda utapenda kwa kiwango hicho. Kama unapenda utapenda namna hiyo. Pumzi zimeanza kushuka na bado. Pointi tu ya kwanza tumeanza. Hallelujah. Yeah, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Labda tujiulize, Kristo alilipendaje kanisa? Kristo alilipendaje kanisa? Kristo alilipenda kanisa. Hapa anakuja kutuonyesha alijitoa kwa ajili yake. Lakini alijitoa kwa ajili yake baada ya kuwa limekuwa kanisa. Kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 8 anatuonyesha Kristo alilipendaje kanisa. Bali Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mstari wa moyo.
Samahani Pastor, nikumbushe nyuma pale umesema namna gani, kiwango gani?
Ukubwa. Warumi 5:8, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. You see that? Yesu alikufa kwa ajili ya kanisa sio baada ya kuwa amelitakasa. Unajua Yesu angelitakasa kanisa angelifia, ingekuwa rahisi. Si linavutia, si limetakasika. Lakini Yesu alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. While we are sinners, Yesu ndo akafa kwa ajili yetu. Wakati hatustahili upendo, unakufa kwa ajili ya wenye dhambi ili waweje sasa? Hawana, they've nothing to offer you back. Na hiyo ndo mara nyingi utasikiaga napenda kusema, huwa napenda kuambia wanaume. Wanaume wengi utasikia moja ya lalamiko, we pasta umjui mke wangu, ana mdomo. Kwa sababu ni mwanamke ndio maana ana mdomo. Unataka awe na nini? Kwa hiyo sasa unampenda akiwa na traits ambazo humanly speaking zinaweza zikawa hazikuvutii, zinaweza zikawa hazikupendezi, zinaweza zikawa hazikufurahishi, ana mambo yasiyovutia, ana mambo yanayokataza asipendwe. Ndio maana ya upendo. Ukipenda, kama anavyosema Mwasongwe Ambwene, ukipenda vinavyopendeka then haupendi in the first place. Hiyo sio maana ya kupenda, kwa sababu ni rahisi kupenda vinavyopendeka. Tunasikizana vizuri? So ukiniambia mke wangu ana upungufu, mke wangu ana madhaifu, safi, ndio hapo sasa ndio uko pazuri, sehemu ya kuonyesha upendo. Mke wangu kuna vitu haviko sasa, safi, ndio sehemu ya kuonyesha upendo. Huwezi kuonyesha upendo sehemu ambapo pako perfect, sehemu ambapo umekamilika. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kama mke wako kuna namna, kuna vitu vimepindapinda, sasa huyo ndio amekidhi vigezo vya kupendwa. Huyo sasa ndio amekidhi vigezo. Na Mungu alivyo mshua master, huwa anahakikisha kwenye uchumba anaviconceal hivyo vitu. Mungu ni mzuri sana, kwa sababu anajua Mungu kuna vitu akikusanua, wewe una kuna vitu usingekubali. Mimi niwaambia hata mkae uchumba wa miaka 40, kuna vitu hutakaa uvione. Kuna vitu hutakaa uvione mpaka siku mmeoana. Una blossom, unafunuka. Ili hivyo vitu viondoshwe au vififishwe, vifukuziwe mbali kwa nguvu ya pendo. Tunasikizana vizuri? Yeah, the power of love. Sasa pendo sio maneno. Inaweza ikawa ita imply maneno, lakini anasema hivi kwenye Waefeso alivyokufa, kama Kristo alivyopenda kanisa, anasema akajitoa.
Si ndio? Akajitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo pendo linaonyeshwa au linasajiliwa kwamba sasa hapa umependa. Yaani kuna kitu ukifanya ndio na earn point kwa Mungu ya kwamba hapo umependa. Utakapoanza kujitoa. Kujitoa. Okay. Ngoja niseme hivi. Kwa mfano, imagine wewe hauko hivyo. Imagine wewe ni mfuko wa sukari. Imagine. Alafu nakwambia sasa anza kujitoa. Baada ya muda utagundua umeisha. Si ndio? Ndio maana ya pendo. You have to empty yourself. Unajitoa kwa ajili yake. Unajitoa kwa ajili yake. Unamuongezea yeye ladha. Unamuongezea yeye ladha. Unamuongezea yeye ladha. Unajitoa, unatoa muda wako, unatoa fedha, unatoa nguvu, unatoa akili, unatoa fikra, unatoa kila kitu kwa ajili yake. Sasa sio unaanza kusema ile hani tu anasema mtu anafika anafungua tu mlango. Yaani hii nyumba watu tunalipa bili, mnaangalia angalia tu TV. Mpendwa, ndio maana ya kujitoa. Yaani kuna siku mke wangu anasema ananitania, yani ule basi mume wangu, yani umenunua kila kitu. Kila mtu anakula isipokuwa wewe. Yaani ndio maana ya kujitoa. Sio kila kitu unachokinunua lazima ni kile mimi. Sio kila umeme naolipia lazima unimulikie mimi. Hiyo itaondoa component ya kujitoa. Nikinunua kwa vile natumia mimi, then sijitoi. Huo ni ubinafsi. Nafanya kwa ajili yangu, ila tu nyie nawadanganya kwa vile na nyie mpo hapo. Lakini pale ambapo nitafanya kitu, nitanunua kitu ambacho sikivai mimi, chakula ambacho sili mimi, umeme ambao hauniangazii mimi, nitalipa bills hata kama niko mbali. Hiyo ndio maana ya kujitoa. Na ukifanya hivyo utasikia kabisa kuna kitu kinatoka, kuna virtue inatoka. Unasikia kuna thamani inatoka ndani yako. Tunaelewana vizuri? Haya mambo ya kuingia unafungua hivi mlango. Zimeni TV nani inaenda sana. Kingamuzi kinaenda. Yeah. Au kuna wengine ananunua tu, ananunua ya channel ya mpira. Analipia ila yani hiyo hajajitoa. Huo ni ubinafsi. Mnanielewa watu wa Mungu? Yeah. Kwa mwanamume, manhood ni kujitoa. Ni kujitoa. Ni kujitoa. Maana yake ni kufanya vitu ili watu wengine wafurahi. Na ili wafurahi sasa ni shughuli kweli. Ili wafurahi ni shughuli. Unatakiwa uwe na, ndio maana unawaambia pale kanisani, I always tell people pale kanisani, mimi msiniletee theolojia uchwara. By the way, mimi nasoma theolojia na ni msomi wa theolojia. Msiniletee theolojia uchwara napowaambia wanaume tutafuteni hela. Sijui Yesu alikufa ili tusamehewe dhambi nani. Acheni mambo ya ajabu nye. Ili uweze kujitoa lazima unajitoa na una hela. Si ndio watu wa Mungu? Kabisa. You have to, watu wako watengeneze mazingira mazuri. Ndio mmoja alisemaje yule ndugu alisema ni hadi yani watoto wake wana raha hadi anawaonea wivu. Yaani hata awachape kibao, yani wachangamshe. So, wana raha mno, yani hizi raha si hatukuzipata. Naonea wivu. Yani wanapataje raha yani? Hata wale hata hawapige tu vibao sasa. Sasa sisi tumelelewa hivyo yani, mshua anakuja anambia wewe unakaje njoo hapa. Kakae vizuri. Sasa hivi vitoto hivi mmetufundisha hapa kanisani. Yani wanacheka wana raha gani? Wanacheka cheka tu. Watu wa Mungu niwaambie, that's manhood. Hiyo ndio maana ya kuwa mume. Sasa nimezungumzia generally kwa maana ya familia na watoto, lakini kwa ajili ya mke kujitoa, na ukiangalia Yesu alichokifanya, hakuwa tu anajitoa kwa maana ya kusitiri kama alivyofanya kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, alichinja mnyama Mungu akaficha aibu ya utupu wao walivyokuwa wanaona aibu. Alimwaga damu ili kufunika damu ile mwanakondoo ili kufunika aibu yao. Unaona Ibrahimu wakati anapanda na mtoto wake wanapanda mlimani, afu sadaka inaulizia sadaka kwamba moto upo na kuni zipo, afu sadaka ndio inasema hivyo, Moto upo na kuni zipo. Yu wapi mwanakondoo wa sadaka? Alafu mzee anasema sadaka mbona una maneno sana? Lakini alijibu ya kwamba Mungu kwa Kiswahili anasemaje? Atajitwalia. Lakini Kiswahili inapasa itafsirike Mungu atajipatia. Yaani atajipa mwenyewe. He will give himself. Yaani Mungu atajipa yeye mwenyewe sadaka. Yaani anatoa sadaka hivi, alafu anapokea tena sadaka. Actually anajitoa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So kitu ambacho Yesu anakifanya, unaona anafanya tukio la kiroho. Na tukio la kiroho tunaona sasa na Warumi 5:8 ambayo tumesoma. Anakuja kufuta aibu ya kudumu ya wanadamu ambayo ni dhambi. Anaifuta, na anaifuta kwa gharama ya damu yake. Anagundua hiyo aibu haifutwi kwa damu ya kondoo na mifugo yoyote. Nikwambie mpendwa, as a man, kumweka mke wako afike mahali watu wanasema chuma hicho hapo, chuma hicho hapo. Na ili ufanye hivyo lazima ujitoe. Lazima kujitoa kumfikisha mke wako hapo. Project yako kubwa. Unakumbuka nilikwambia mara ya tumeoana tu, niseme mara ya kwanza tulipooana. Tufikiri tulioana mara ya pili. Tulipooana tu, moja ya kitu nimwambia mke wangu, nimepewa project ya kuhakikisha moja, unafika mbinguni. Mbili, unakuwa mtu bora kuliko ulivyokuwa. Unamjua Mungu sana, unampenda Mungu sana, unaomba sana, unautafuta uso wa Bwana sana. Mimi ndo nimepewa nifanye hivyo. Sasa kujitoa, nikitokea sasa kwenye hii aspect ya kiroho kwanza, ni unatakiwa ukeshe zaidi kuliko mke wako. Unamwombea zaidi. Hii mambo ya kwamba eti wanawake waombolezao ndio wanatuombea, alafu mwanaume anakoroma. It's a shame, ni aibu. Mwanaume hupaswi kufanya hivyo. Mwanaume unaamka mapema, utaomba kwa ajili ya mke wako, utamtaja maombi, you are building her, una mold, unamjenga, unajitoa. Najua ningependa kulala, ningependa kusinzia, lakini najitoa na nashughulika na hali yake ya kiroho. Ndio kazi kubwa tulionayo wanaume, kuhakikisha wake zetu kuna mahali akipewa nafasi akiongea anasema huyu ni mke wa nani? Kuna namna umemjenga, umemfikisha hapo. So Yesu alijitoa akafa kwa ajili ya kanisa. Kule mbele labda tusome vyote. Anasema mstari wa 26, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Ilikuwa ni chafu, akajitoa ili aweze kulitakasa kwa maji katika neno. Matokeo yake apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hilo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Yaani akaenda kwanza akalipa mahali, ndio akaja akajiposea, ndio neno tafsiri sahihi. Yaani akalifia, akaliweka vizuri, akaliweka sopsop, ndio akaliposa. Na ndivyo ambavyo tunatakiwa kufanya. Tuwatakase wake zetu kwa maji katika neno. Kwa maji katika neno. Kwa mume napaswa kuwa very dedicated kumwombea mke, kumfundisha. Narudia tena, moja ya kazi ulionayo hii kumwombea, unaweza ukamwombea hata akiwa amelala huko, hata akiwa kwingine, hiyo ni rahisi. Hii kumfundisha sasa, unajua unamfundisha mtu mzima, saa ingine anaweza asitake, saa ingine anaweza akaona sio kipaumbele, saa ingine anaweza akaona sio sawa sawa, saa ingine kuna mitazamo kakuzwa nayo, kuna mapokeo kakuzwa nayo. Kumfundisha afike mahali ambapo ni sawa sawa sio kazi ndogo. Na niwaambie namna bora ya kufundisha sio lecture. Eti mke wangu kaa sasa hapo. Hiyo Efeso hii, mfungua hapo. Uko mstari wa ngapi? Unaiona hiyo Efeso? Inasema umtii mume wako. Inasemaje?
Ni kazi. The best way to teach is to live. Namna bora ya kumfundisha mke wako ni akikuona unaishi, siku ukianza kuongea naye hivi, unaona anatulia, anasikiliza. Mnakumbuka yule mama yule mke wa nabii mjane, Wafalme. Mnakumbuka hiyo habari? Wafalme wa pili itakuwa sura ya 4. Kuna kitu nataka tuone hapa quick quick. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Hiyo taarifa tunajua. Nawe unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Kati ya kitu nasema, nikifika mahali mke wangu anaweza akasema bila kumung'unya maneno, sio kwa vile yuko mbele ya watu, anaweza akasema sirini na hadharani ya kwamba Sylvester, unajua mume wangu ni mcha, alikuwa anamcha Bwana. Usifikiri kazi rahisi, kwa sababu mke wako anakujua, anakujua. Unaweza ukasema, oh, mimi sijui nini, najifaragua mbele ya watu. Naomba. Yuko baba watu yuko amekazana, ana sweti, anahubiri. Ah, mama amechoka bana, kwa sababu anaona anawapiga. Mama akisukuma akanyanyuka, anawatanganya. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Watu wa Mungu, wake zetu wanatujua. Mke wangu ananijua. Yeye sasa ndio anajua kama huwa anaamka kweli alfajiri au asiamki. Yeye anajua kama huwa anasoma neno au sisomi. Yeye anajua kama huwa naomba nafunga au siombi sifungi. Watu wengine wote unaweza ukawafanyia sanaa. You can't fake. Huwezi kumfanyia usanii mke wako. Sasa kile unachoishi yeye ndio anaona ndio notes. Na itakuwa mbaya zaidi ukiwa na two lives, ukiwa na maisha mawili. Ukiwa unahubiri upendo na haumpendi, yaani ndio unamvuruga kabisa kabisa, ndio haelewi, yaani anaona ni mvurugano. Kwa hiyo the best way ya kumfundisha mkeo, inabidi sasa uvuje jasho kweli uwe hivyo, ambayo sasa unajua yani kiuhalisia it's a lot of labor, kwa sababu kuna wakati unashawishika utegee ratiba, ila ujue sasa kuna mtu hapa ndio namtakasa kwa maji katika neno. Inabidi ukomae, Baba niwezeshe, Baba niwezeshe. Yeah. Na ukiniuliza hata mimi mke wangu, kuna vitu nikimsikiza mke wangu nakaa hivi namsikiliza, yaani najisikiaga kabisa niko nacheka. Sasa vingine vizuri, vingine alivipik nikiwa kwenye transition labda. Naye akapiki hivyo hivyo. Anapiki hivyo hivyo. Anaelewa hivyo. Hadi kuna namna ya kuframe misamiati. Kuna baadhi ya misimamo naisikia kwake hakuwa nayo, ni misimamo yangu. Kuna watu ambao nawasikiliza mafundisho, naona naye anawasikiliza. Kuna aina ya nyimbo ambazo mimi napenda kusikiliza, napenda kuzitumia maneno ya hizo nyimbo, napenda kutumia, naona vimekuwa vya kwake. Ni nini? Nimemfundisha. Tulikaa lini namfundisha? Hakuna siku nilikaa namfundisha, kwa sababu mwanzoni nilifikiri ni hivyo, nikawa nakaa namfundisha, chukua notebook. Vilienda. Lakini sasa hivi nikimwambia chukua notebook, kaa unisikilize, atasikiliza. Kwa nini? Anaona huyu jamaa anaishi anachokifundisha.
Hata kuna sehemu ambazo I fail, lakini anaona sio kwamba nimekusudia. Anaona bidii, anaona uwekezaji, anaona nimejitoa. Saa ingine anaambia doze doze, sasa umejitoa sana, sio ukajitoa ukavunjika. Tunaelewana vizuri watu? Yeah. Kwa kujitoa yani ni hivyo watu, ili aweze kulitakasa kwa maji katika neno. Kwa hiyo kwa hivi kienyeji ni sawa, kitaalamu inapaswa kuwa hivi. Chochote ambacho hakiko kwenye msingi hakiko kwenye nyumba. Chochote ambacho hakiko kwenye msingi hakiwezi kuwa kwenye nyumba. Kwenye msingi, yani kama kwenye msingi hatukuchora corridor, hatukuchimba corridor, huwezi kuja kulijenga corridor. Unaelewa? Kwa msingi unaelezea nyumba itakuwaje. Kama kwenye msingi yani ile tumechimba alafu tukaanza hadi kujenga, hatukujenga choo. Forget it, kwenye nyumba hakutakuwa. Hivyo hivyo na skeletal system. Chochote ambacho kipo kwa mwanadamu kimeshikiliwa na huo. Niliona neno fuvu, ni sawa? Ni fuvu. Ni fuvu. Mfumo wa fuvu huu ndio unashikilia kila kitu. Kwa hiyo kama fuvu la mtu au nini ni pana zaidi, ndio utamuona huku ni mpana. Fuvu likiwa jembamba na kitakachofuata hapo kitakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ndoa zetu zimeshikiliwa na hilo fuvu, na ndilo ambalo tunajifunza. Kama tulivyosema jana, tunasoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 mpaka mstari wa 33. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 mpaka mstari wa 33. Na nilikuonyesha kwamba hayo maandiko ni maandiko ya mwenendo au ni passages zinazungumzia mwenendo. Na nikasema mwenendo ni mtu aliyeokoka anapaswa kuishije. Tuliona hivyo siku ya jana, mtu aliyeokoka namna gani aishi. Na ukiziangalia hizi passages, kwa mfano hii sura ya 5 anaonyesha mume, anaonyesha mke, mume, alafu sura ya 6 anaonyesha watoto namna gani waishi na wazazi wao, alafu baadaye anaenda anaonyesha watumwa namna gani waishi kazini au wafanyakazi namna gani waishi kazini. Kwa unaona ni passages za mwenendo, mtu aliyeokoka anaishije nyumbani kama mume, anaishije nyumbani kama mke, anaishije nyumbani kama mtoto na anaishije kazini. Na passages zingine zile za Wakolosai 3 utaona na zenyewe zinaonyesha namna gani anaishi kama baba. Na anasema msiwachokoze watoto, sababu chances are wababa wanaweza kuchokoza watoto. Kwa hiyo unaona ni passages za mwenendo. Ndivyo ambavyo muamini anapaswa kuwa. Na nikawaambia siku ya jana ya kwamba haya sio maandiko kwa ajili ya kila mtu. Ni kwa mtu ambaye ameokoka na amesarenda moyo wake kwenye mamlaka ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio mamlaka ya juu na ya mwisho, final and conclusive. Kila mara huwa mara kadhaa, kwa mfano kuna watu wametufuata kwa ajili ya ushauri, mimi na mke wangu. Mara ya kwanza tulikuwa tunapenda sana kushauri watu, lakini siku hizi tunarudi nyuma kidogo. Swali letu la kwanza, umeokoka? Unaabudu wapi? Swali letu la pili. Kwa nini tunauliza mtu ameokoka? Hatuwezi kufunuliana neno tukasema neno linasema hivi, yeye kwake sio authority, kwa hawezi kulisikiliza. Ni sawa sawa, tunakuja tunazungumza, alafu mtu anasema katiba yetu inasema hivi. Naambia katiba yenu ya wapi? Anasema katiba ya Jamhuri ya Kenya. Naambia ya ni katiba yenu, sio yangu. So it doesn't concern me. Haini bind, hainifungi. Sasa uende na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uende uanze kuwaambia wa Nigeria inasema hivi na hivi. Haiwafungi, haina mamlaka. Sio kwa sababu wanaidharau, ni kwa sababu tu haina mamlaka. Kwenye sheria wana kitu wanaita jurisdiction, umeichukua nje ya jurisdiction yake. Umesikia nilivyonena kwa lugha Mama Shafati, jurisdiction. Si unaweza ukatuambia jurisdiction au umeshasahau?
Nakumbuka. Jurisdiction yani inatumika isitumike nje ya mipaka.
Yeah. Sheria ina mipaka yake. Yaani kuna eneo fulani tu sheria ndio inafanya kazi. Nje hapo haifanyi kazi. Kwa ukichukua katiba ya Tanzania ukaipeleka Kenya, wanaweza wakachana wakafungia vitumbua na wakawa tu sawa. Kwa hivyo hivyo, haya maandiko sio kwa ajili ya kila mtu. Haya ni kwa ajili ya waamini. Na sisi tunataka Tukae ndani ya mamlaka ya neno la Mungu. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu alivuvia ndani yangu asubuhi wakati nafanya tena devotion na kuna vitu na tafakari, nikakumbushwa na Roho Mtakatifu ya kwamba tuko kwenye kizazi kina features mbili. Moja ni ukaidi, mbili ni uasi, rebellious generation. Na ni kizazi chenye ukaidi. Ukaidi ni kukataa tu mamlaka, sitaki tu. Tunaishi kwenye hicho kizazi ambacho ni kizazi cha ukaidi. Umeshawahi kusikia hata maneno ya Yesu anasema hivyo, kizazi cha ukaidi ambacho kinakataa mamlaka, kinakataa authority ya neno. Lakini tunaishi kwenye kizazi ambacho ni rebellious. Kizazi ambacho kinataka tu kwenda kinyume na kinaona ni sawa, yani ni fashion kwenda kinyume. Na kwa kadiri muda unavyoenda utagundua kwenye rebellious, kwenye kizazi chenye ukaidi na uasi, utagundua mambo ambayo sio sawa ndio yanashangiliwa, yanaonekana ni ushujaa. Unaonekana ni mwamba, nini asikuendeshe bwana, nini na nini na nini. Kwa mfano mtu aone sijui umebeba mtoto wako vizuri, unabembeleza mtoto wako, labda kuna maziwa unamnyonyesha mtoto wako. Unaona kwenye kizazi cha ukaidi kitadunisha hiyo, ionekane ni mwanaume mpumbavu, zoba, anaendeshwa na nini. Wanaume ni nini? Wanaume bwana ni kuwa na wanawake 8 huko. Wanaume ni kuchelewa kurudi nyumbani. Unawahi kurudi wewe umekuwa njiwa. Umekuwa kuku. Wanaume ni nini? Ni mwanamke akikusemesha unaweza ukampokea ukampiga vibao. Hiyo ndio inaonekana ni wanaume. Hicho ni kizazi cha ukaidi. Wanamke ni nini? Ni bwana ya kutuchukua chini ya mwembe. What a man can do, I can do it better. Na nini? No. No. Tunataka tubaki kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. So tulisoma hiyo Efeso sura ya 5 na tuliona kwamba ameanza na wanawake. Tunakumbuka alianza na wanawake, na sisi tunataka tuwe waaminifu kwenye passage, na tukazungumza component ya utii. Sawa? Tulizungumza kuhusu utii, tukasema kuna sababu kadhaa. Enyi wake watiini waume zenu, alafu kama kumtii Kristo, na anasema kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe. Lakini Petro anasema wake wawatii waume zao ili nini? Ili wavutwe na mwenendo, si ndio? Alafu kwenye Wakolosai anasema wake wawatii waume zao ili nini? Ili neno lisitukanwe. Kwa hiyo tukaona kuna sababu kadhaa za utii. Kuna sababu kadhaa za utii. Alafu kwa wanawake niligundua na nimekubali tuipe kama jambo la pili, tulizungumza kuhusiana na staha. Ile Waefeso sura ya 5 mstari wa 33b, mwanamke asikose kumstahi mume wake, ambao of course kwenye notes niliweka kama sehemu ya utii, lakini as much as mliweka kuwa ni jambo la pili, basi tukubaliane jambo la pili, kumstahi mume wako. Mwanamke wa kibiblia, mwanamke wa fundisho la neno ni ambaye anajua kumstahi mume wake, na nilielezea kwa nini staha na labda namna gani staha. Alafu tukaenda tukaangalia kujipamba kwa utu wa moyoni, tunakumbuka kujipamba kwa utu wa moyoni, na tukaona mapambo mawili, roho ya upole na utulivu. Hayo ndio mapambo mawili, na yanawekwa hapo, anasema yaani roho ya upole na utulivu kama mapambo as compared kwenye upambaji mwingine. Anatuonyesha ya kwamba kuna kujipamba kwa dhahabu na vitu fulani ambavyo vinavutia by the standard of the world, lakini anataka kuonyesha watakatifu, wanawake watakatifu wa zamani kuna namna walijipamba, na hamaanishi ya kwamba hivyo vingine sio mapambo, lakini actually anachomaanisha kipaumbele cha kujipamba. Na hao wanawake watakatifu wa zamani anasema hivi, waliomtumaini Mungu na waliwatii waume zao, wanawake watakatifu wa zamani. Na baadaye tukaenda mbele tuliona extent ya utii, tukaonyeshwa modo ya Mama Sara, tunakumbuka, ambaye anasema mama yenu, ambaye ni mama yenu unless labda tumkatae. Anasema mama yetu alichofanya, alionyesha kiasi cha utii, alimuita Ibrahim baba, ambayo tukasema hicho ni kiasi cha utii au Kiwango, standard, extent. Alafu tukaona vile vile hiyo kumuita Bwana ni namna ya utii. Namna ya kuonyesha utii ni kumuita Bwana. Lakini tukaona ukubwa wa utii, magnitude ya utii ni kumuita Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Tulizielewa hizo vizuri? Tulizipata vizuri. Sawa, leo tusogee mbele, tutadwell kwenye kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 4 na mstari wa 5. Kuna mambo kadhaa ambayo bado tunashughulika na wanawake, na niliwaambia unaposoma neno la Mungu usilisome kutokea engo ya ushabiki kwamba enyi wanawake, siwaambie na wanaume, enyi waume, siwaambie na wanawake, au sisi waume tutawapenda wake zetu ikiwa, au sisi wanawake tutawatii waume zetu ikiwa. Hivyo hivyo itaenda na kwa watoto, enyi watoto, ikiwa baba zetu watafanya kitu fulani. No. Watoto wetu tunawapenda kwa kuwa wao ni watoto wetu. Waume zetu tunawatii kwa kuwa wao ni waume zetu. Wake zetu tunawapenda by virtue of them being our wives. Hawahitaji kufanya chochote ili tuwapende. Actually, wakifanya chochote ili tuwapende sio upendo, inakuwa ni kama malipo. Mwanaume akifanya chochote ili umtii inakuwa sio utii, inakuwa ni kama malipo. Tunasikizana vizuri? Kwa hiyo tulisome neno na kulielewa kama mwito tumealikwa na sisi tufanye bidii kuliishi. Mstari wa 4 kitabu cha Tito, mstari wa 4 na mstari wa 5. Yale yale nilikuwa nasema mafundisho ya mwenendo, labda tuanzie mstari wa kwanza. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Au ni wazee, akimaanisha wazee wa kiume. Ndio anaambiwa sasa mwenendo wa wazee wa kiume sio waliookoka kanisani wanapaswa kuwa hivyo, wanapaswa kuwa wazima katika imani, wastahivu. Wastahivu ni mtu ambaye anaweza aka withstand, anaweza akavumilia. Kuna mambo yanaendelea na nini, anaweza akavumilia, sio mroporopo kidogo tu nye nye, anaweza akawa mstahivu. Mstari wa 3 anasema vivyo hivyo wazee wa kike. Kwa ile ya kwanza ilikuwa wazee wa kiume, hii wazee wa kike. Anasema hivi, wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Au wazee wa kike. Sasa mstari wa 4 ndio interest yangu. Ili wawatie wanawake vijana akili. Hiyo akili moja, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukane. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kwa nataka uone kama naita kama opener ambayo inafungua hiyo phrase ya wanawake vijana waweje. Alafu kuna kitu kinafunga. Kwa kama wanawake vijana wamewekwa mahali fulani, kuna kitu kinafungua, alafu kuna kitu kinafunga. Anasema wafundishe vijana akili, anasema ili wawatie nini? Wawatie akili. Ili wawatie wanawake vijana akili. Kwa hiyo the opener ni kwamba haya ambayo tunaenda kuyaona ni marks, ni alama za akili kwa wanawake vijana kwenye ndoa. Ndio alama, marks za akili. Kwa mwanamke mwenye akili ni mwanamke huyu. Alafu hiyo inafungua hapa juu. Mwishoni inafungaje? Ili neno la Mungu lisitukane. Unaona hiyo opener na closer. Yeah, anafungua ya kwamba hii ndio akili, alafu anaorodhesha vitu ambavyo ni akili, alafu ana close ili neno la Mungu lisitukane. Sasa kuna vitu kadhaa anavisema hapo. Jambo la kwanza anasema waweze kuwapenda waume zao. Si unaona hiyo? Wawapende waume zao. Kwa hiyo tulisema utii, tukasema staha, tukasema kujipamba kwa utu wa moyoni, skeleton nyingine kupenda waume zao. Kupenda waume zao. Sasa kupenda waume zao ni kuambatana nao, kuuzwa kwao. Actually that's the word nilikuwa natafuta, kuuzwa kwao.
Kwa wale ambao tumewafundisha kwenye madarasa ya kujiandaa kwenda kufunga ndoa, nafikiri tuliwaambia kuhusiana na ile Zaburi ya harusi. Nakumbuka Zaburi ya harusi. Au ulikuwa unawaza mchango? Zaburi ya harusi, anaambiwa binti asikilize, aelewe, na anasema uwasahau watu wa nyumba ya baba yako. Ni Zaburi ya ngapi ya Zaburi ya harusi?
Zaburi ya 45.
45. Mstari wa 10 anasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe umsujudie. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo anapewa bibi harusi, anaonyeshwa namna gani ya kumpenda mume. Namna gani ya kumpenda mume, kama hapa wanavyoambiwa wanawake vijana wawapende waume zao, ni kufika mahali ya kwamba mume wako ni priority, mume wako ni kipaumbele chako. Sio unakuwa nyumbani kwenu na mume wako, alafu saa hiyo akili iko nyumbani kwenu, kwa maana ya ulipozaliwa au ulipolelewa. Kuna mtu ananisikia? Yeah. Hiyo sio sawa sawa. Anasema wasahau watu wa nyumba yako, alafu na watu wa nyumba ya baba yako. Na hiyo nilifundisha kwa upana na nikilinganisha na ile mwanaume atawaacha baba na mama yake. Haimaanishi kuwadharau. Anaposema wasahau watu wa nyumba ya baba yako, watu wa nyumba yako, usahau watu wako na nyumba ya baba yako, hamaanishi kuwasahau kwa maana ya kufuta memory. Hamaanishi kuwapuuza, kutowajali, hamaanishi kutosalimiana nao, lakini anachomaanisha ni priority. Is your husband a priority? Je, mume wako ni kipaumbele chako? Je, mume wako ni mtu ambaye unamtaka? Are you craving for your husband? Je, ni watoto watakapokuja utaanza kuwapenda wao na sio mume wako? So anamwelekeza Tito, anawaambia wafundishe wanawake wazee, wawatie akili wanawake vijana, wawapende waume zao. By kuwapenda manake nini? Wasahau watu wao na wasahau nyumba ya baba yao. Na matokeo yake ni haya, ndipo Bwana wako atakapouona uzuri wako. Mara nyingi sana nafundisha hiki, nasema uzuri haya, tutaambiana oh, napenda si pua yako na nini, nikwambie, baadaye utagundua anaanza kugeuza, anasema mbona pua kama ya baba mkwe. Alafu anamuona baba yako ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu uzuri actually sio muonekano. Jana niliwaambia hapa na labda wengine mnafikiri ni utani. Uzuri sio muonekano. Kwa kadiri ambavyo mnakuwa mtagundua uzuri hata sio muonekano. Uzuri ni swala la moyo, ni swala la, it's a heart matter. Jinsi alivyo, jinsi ulivyo kama mwanamke. Uzuri wako ni namna gani unampenda mume wako. Kwa hiyo akaambiwa Tito, aambiwa wanawake watu wazima wawatie akili yao, wapende waume zao. Jambo la pili anasema wapende nani? Wapende watoto wao. Wapende watoto wao. Wapende watoto wao. So kitu kingine kuhusiana na mwanamke mwamini, mwenendo wa mwanamke mwamini, skeleton ya mwanamke mwamini ni mwanamke ambaye anapenda watoto wake. Penda watoto wake. They are a priority. Na by that ina imply kupenda, kuna imply, nitakuja kuzungumza sana kwa sababu kupenda ni shughuli inatuhusu sana sisi wanaume. Ina imply kutoa muda, kutoa rasilimali, kutoa vipawa ambavyo umebarikiwa navyo, ujuzi kwa ajili ya watoto. Kuprioritize furaha yao, kuwekeza muda ili wajisikie wamethaminiwa, wamejisikia. Sio ile tu tunawazaa tunakuja kuwadamp. Pwa tuliwazaa tunakuja tunawaweka hapo.
Lakini kuwapenda maana yake ni kuahirisha hata vitu ambavyo saa nyingine ni vizuri kwetu, vinapendeza kwetu. Kule kwa wanaume nitakuja kuwaambia mwanaume wa kibiblia anapaswa kulala akiwa amechoka. You have to suck the energy out of you katika bidii ya kuwapenda watu wako. Lazima ukimbie huku na huku, uende msogezee hiki, fanyia hiki, fanyia hiki, fanyia hiki, fanyia hiki, fanyia hiki. Barnaba, naomba mpokee nuru. Niambie na nafundisha. Kupenda ni kuwatumikia watu. Na baadaye tutakuja, nafikiri kesho tutafanya hilo zoezi baada nikifundisha kuhusu wanaume. I'll just say it in advance. Kibiblia, kwa sababu kibinadamu tradition tunajua kwa kichwa, yani mwamba fulani, lakini kibiblia it doesn't work that way. Kuwa kichwa ni kuwa mtumwa. Yani ilikuwa ni nafasi hata ya kukimbiwa kibiblia. Kuwa kichwa ni kuwa mtumwa, kuwa kiongozi ni kuwa mtumwa. Kwa hiyo yani maana yake tunapaswa kuwatumikia, napaswa kumtumikia mke wangu, napaswa kuwatumikia watoto wangu lovingly. Na kesho tutawaosha wake zetu miguu. Si ni amina? Taosha miguu huku unaongea. Unamuosha miguu huku unazungumza. Hiyo ndio namna how lowly we can go. Na mimi nakwambia umempokea? Ukimwosha miguu utagundua kitu kitakachotokea. Utagundua kumbe nilikuwa najidaidai, hata sio nafasi ya kujidai, ni nafasi ya kutumikia. Sio tu kwenda kuwatafutia chakula, sio tu kwenda kuwafanyia kitu fulani huko nje, lakini hapo ndani kuhakikisha mazingira yako vizuri. Kwa mfano tunaposema kuwatumikia watu wetu, tutakuja in details kuhusu wanaume. Ni kuhakikisha as yani down into details, hawaumwi mbu, hakuna nzi anawasumbua. Yeah. Ndio maana ya kuwapenda. Watu unaowapenda huwezi kuwaacha wanasumbuliwa na mbu. Watu unaowapenda huwezi kuwaacha wanasumbuliwa na nzi. Watu unaowapenda huwezi kuwaacha wanapigwa na baridi. Lazima uhakikishe, je, wanapigwa baridi au wako salama? Ndio maana ya kupenda. Sasa turudi kwa wanawake. Ni kama nimeshaanza muziki umeanza kuwaka kwa wanaume. Yeah, ni hivyo. Anasema kuwapenda watoto wao. Wanawake wajifunze kuwapenda watoto wao. Kuna wakati ambapo ubinafsi unakuja, unatafuta furaha yako, na ndio dunia inafundisha hivyo. Mshawahi kusikia kitu cha namna hiyo? Tafuta furaha yako, raha jipe mwenyewe. No, sio mwanamke wa kibiblia. Mwanamke wa kibiblia watoto wake ni priority. Anawapenda watoto wake. Yuko radhi yeye, kuna vitu fulani ajinyime ili watoto wake wastawi, wafurahi, wainuke. Na akiwapenda atawaombea, atawafundisha kwenye njia ya Bwana, atawaelekeza kwenye njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanamke wa kibiblia sio yule ambaye ni raha jipe mwenyewe, natafuta kikubwa amani dia mpenzi, kikubwa amani yako. Sio kikubwa amani yako, huo ni upagani. Wapende watoto wako, sawa? Wapende watoto wako. Sasa sisemi usijipende, lakini nachosema wapende watoto wako, that's what I'm saying. Jambo la tatu anasema ni gani?
Kuwa wenye kiasi.
Kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi. Anawaelekeza wanawake vijana waamini wawe na kiasi, ambayo unaona ni tunda la Roho, si ndio? Ya, kuwa na kiasi. Mara nyingi ambao wanaanguka kwenye huo mtego ni wanawake. Wanadamu wote tunaanguka kwenye huo mtego, lakini ni kama vile it so happens ya kwamba huo mtego unawadaba sana wanawake. Ni anacho hichi anataka na hicho. Ana cheni mbili za dhahabu anataka na nyingine, anataka na ya madini gani tena? Yenye tanzanite, anataka yenye lulu, anataka yenye anataka na hiki, anataka na hiki, anataka na hiki. In this life, life comes in phases and people come in sizes. Hiyo hekima itakusaidia sana. People in sizes, life is in phases. Maisha yako kwenye awamu. Kuna awamu kwenye maisha ambayo mko kwenye daraja ambalo Mnanunua dagaa na kitunguu na nyanya, mnaimba tenzi nyingi sana huku mnakaanga. You eat, you rejoice. Alafu na phase na dagaa sio kitu duni. Dagaa ni chakula.
Yes, sir.
Nimesema tu kwa mitazamo ya kibongo. Sio kitu duni kabisa. Alafu kuna nyakati zinakuja ambazo you can afford, mnaweza mkanunua sangara na sato wanne wakubwa wakubwa mkaweka kwenye freezer. Hiyo awamu pia ipo kwenye maisha, na mnaweza mkanunua kilo 10 za nyama na hiki na mchele si na nini mkaweka. Lakini sasa mama, kabla mjafika hapo, uwe na kiasi. Ukitaka tena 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 na tena, hiyo ni chanzo cha frustration, hasa kwa mume wako. You frustrate your own husband. Mzee mmoja, sitamtaja ni nani hasa, akiwa siku siku za mwisho za uhai wake na akiwa dhaifu wa afya, aliwahi kuniambia, akaniita James. Sasa watoto wake akawataja kama ndugu zangu, akasema ndugu zako wananiua na ndugu zako wameshirikiana na mamao kuniua. Hiyo kitu ikanishtua. Mfanye nini? Kumbe they are pressing a lot of demands. Hawana kiasi. Kuna namna alikuwa fulani kwenye daraja fulani la maisha kipindi cha nyuma, lakini baadaye kuna namna wakawa wameyumba, lakini mama anawapush tu watoto, kamwombeeni hiki, kamwambieni hiki, kamwambieni hiki, kamwambieni hiki, kamwambieni. Mzee hana sasa, anaendelea kudhoofu, akadhoofu, baadaye aliondoka duniani namna hiyo. Kwa hiyo mwanamke wa kibiblia anapaswa kuwa ni mtu wa kiasi. Actually, ukiangalia anguko la kwanza kwenye Mwanzo sura ya 3 linatokana na kukosa kiasi. Kwa sababu adui, ngoja tuangalie hapo tuone hiyo hali ya kukosa kiasi. Nyoka akamwambia mwanamke, mstari wa 4. Oh, tuanzie mstari wa 2.
Kitabu gani umesema? Mwanzo.
Mwanzo sura ya 3. Tuanzie tu mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Alikuwa anapima maarifa, anajua hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda yote. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti huu ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Of course msiaguse Mungu hakusema. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Surely hamtakufa. Mungu amesema hakika mtakufa. Nyoka anasema hakika hamtakufa. Akatoa sababu. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Unaona, ni tayari wanafanana na Mungu. Tunajua hivyo kutokea sura ya kwanza. Wanafanana na Mungu, wako katika sura na mfano wa Mungu. Lakini mwanamke kuna kitu zaidi alitaka. Yaani no, sijaridhika na hapa. I want more. Mwanamke, umenunuliwa gauni na mume wako, mna viatu pea kadhaa, lakini no, ya Uturuki. Yani you always want something more. Hiyo ni kukosa kiasi. Sasa tofautisha kukosa kiasi na shauku ya maendeleo. Sasa, mimi napenda maendeleo, nataka zaidi. Mimi sikatai hiyo kupenda maendeleo. Nachokisema kutoka kwenye neno la Mungu, kuwa na kiasi, kuwa contented, kuridhika na pale tulipo kwa wakati huo, kwa sababu life comes in phases. Kwa hiyo per time, kwa wakati huo tuko hapo, kuna kitu hatuwezi kukimudu kwa sasa. Kama huwa mnachunguza na hiyo lugha yangu sana, kuna vitu ambavyo nasema kwa sasa. Kwa sasa hivi mimi sina ndege, haimaanishi sitakuwa na ndege milele. Bwana akihitaji niwe nayo nitakuwa nayo, lakini kwa sasa kuna kitu fulani sina. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, life comes in phases. Kama mnataka kuishi maisha ya furaha, jifunze contentment, kuridhika.
Kuwa na kiasi. Kwa anasema wanawake wazee wawafundishe, watie akili wanawake vijana wawe na kiasi, wasi wanataka hiki, wanataka hiki, wanataka hiki, wanataka hiki, wanataka hiki, na provide mahitaji yao. Wakihitaji hiki natoa, wakihitaji hiki natoa, wakihitaji, huwa kuna raha fulani, si ndio wanaume? Unajisikia yani kuna wanaume fulani unajisikia. Sasa tabia ya upendo ni unaweza ukatoa uhai wako. Ndio maana mwanaume bwana anaweza hata akaenda akaiba. Yeah. Sasa mwanamke usipokuwa na kiasi, utaona tu mwanaume analeta, ila hujui anatolewa huyu mwamba. Najua kabisa mshahara wake uko limited hapa. Na hizi hela anatolea wapi?
Mm.
Inawezekana umemuingiza kwenye matatizo.
Mm.
Inawezekana ameingia kwenye kukopa, inawezekana ameingia kwenye utapeli, inawezekana ameingia kwenye ulaghai.
Mm.
Ase bwana, hebu niazime, kuna issue nataka nikapige one time, anaazimwa 500,000. Ni nini? Mama hana kiasi, mke hana kiasi. Yeye akija akakupatia anajisikia vizuri emani. Sasa huku anaendelea kukomaa ili alipe hilo. Utakuta ameuza viatu. Vile viatu vyako viko wapi? Si ile nini iko wapi? Ndio anaanza kuingia kwenye matatizo. Kwa hiyo as much as waume zetu ni watu ambao wanatupenda na wako tayari kujitoa, sawa sawa na Biblia nitakuja kufundisha kupenda ni kutoa uhai. Kama ambavyo mchungaji mwema anafanyaje? Anatoa uhai. Na mama wachungaji ni shule, ndio tunamalizana hapa hapa, mama mwinjilisti ndio tunamalizana hapa. Huwa kuna shule, there is a school inaitwa kutoa uhai. Mchungaji sai akiwa anatoa uhai, huwa ni moments sasa za kutoa uhai. Usimhurumie, usimvute nyuma. Ukimvuta nyuma unamharibia kabisa na kuna thawabu unaikosa. Mke wangu juzi akawa anasema, da, pole. Mara ngapi sijui unalala kanisani, unatoka hivi, unatoka hivi. Siku tumemaliza kelele za imani. Nafikiri mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kulala saa 7 usiku. Kila mtu ameshaenda. Saa 7 usiku ndio nalala. Nikasema hata sirudi nyumbani, nalala kanisa. Tukaamka, tukaamkia na kazi tena na Barnaba na vitu vya namna hiyo. Kutoa uhai. Sasa mwanaume hivyo hivyo huwa ana component, huwa kuna saa ya kutoa uhai ambapo mwanaume huwa anajiona yani ni shujaa wa msalaba. Huwa kuna hiyo kitu anajiona hivyo ni saa ya kujitoa kwa ajili ya mke wangu. Sasa sio kila saa tunampushi hapo sasa kwa kukosa kiasi. Kila saa toa uhai mzee, si uliambiwa shule ya kutoa uhai. Katoe tena, katoe tena. Atakuwa tena hana uhai mwingine wa kutoa. Tunaelewana vizuri. Yeah. Kwa hiyo kuna kipindi wanaume tutaenda extent ya kutoa uhai. Lakini wanawake jifunze kuwa na kiasi. Wanawake wa kibiblia ni wenye kiasi. Sasa kule uraiani utasikia kuna hayo mambo ya mwambie bwana wako huyu, mwambie asipofanya hivyo atasaidiwa. No, hiyo sio sawa sawa. Na wala sitarajii hapa kuna wanawake wataongea maneno. Hadi nakumbuka ile anamwambia kabisa mume wake, wanaume wenzako watakusaidia. Kutotaka zaidi na zaidi na zaidi. Una magauni manne, nataka na Uturuki, nataka fashion hii, nataka fashion hii, nataka fashion hii. Ya mhubiri akasema jicho halishibi kuona
Mm.
wala sikio kusikia. Usafi. So usafi kwenye Biblia, kwa mfano Timotheo anapoandikiwa na Paulo anaambiwa uwe kielelezo kwa waaminio. Kitu kimojawapo kinachozungumziwa ni usafi. Sasa usafi unaozungumziwa ndio unaweza kuja kusema na usafi wa mwili na nini, lakini usafi unaozungumziwa ni purity, usafi wa nia, usafi wa moyo, usafi wa kimaisha. Usafi, purity, you are pure. Usafi wa moyo, usafi wa nia. Jana niliwapa mfano ya kwamba sasa hivi kuna manipulation nyingi. Kuna wanaume au waume wana manipulate wake zao, kuna wake wana manipulate waume zao. Kuna wake ambao wanasema sio anamwandalia maji ya kuoga, lengo sio aoge, lengo ni kummanipulate. Hiyo ni nia chafu.
Mm.
Anamwandalia chakula kwamba akija sijui mfungue kamba za viatu kwa kutumia meno, muandalie sijui chakula fulani, aje ale, afu ndio muombe hela. Huo sio usafi. Hiyo ni nia ovu.
Yeye anajua ya kwamba mke wangu ananifurahia, kumbe anatumiwa. Mnanisikia watu wangu? Yeah, kama unampenda, kama una sijui muandalia maji, unamwandalia nguo, iwe tu out of love.
Amen.
Hiyo ndio tunaita pure heart. Ile Biblia inasema heri wenye moyo safi, ni watu wenye nia njema. Hawana nia iliyositirika nyuma yake. Hawana kitu Biblia inaita hila. Hawana kamba fulani wameikusudia, mitego, tanzi ya kwamba afanye hivi ni mtege. Wengine hadi tendo la ndoa anashiriki tendo la ndoa, kwa wengine huko nje anafundishwa. Yaani pale kwenye tendo la ndoa ndio umwambie sasa, au mkimaliza pale ndio unamwambia, na unamwambia sio kwa sauti laini, unamwambia baby, kuna tunahitaji kama milioni 2. Anasema sawa, hamna shida.
Mm-mm.
Kwa hiyo unaona huyu dada amejiandaa, huyu mke amejiandaa kushiriki tendo la ndoa, sio kwa ajili ya, sasa siko kwenye darasa hilo, tendo la ndoa kwa ajili ya procreation na tendo la ndoa kwa ajili ya furaha. Ndio Biblia inaonyesha hiyo. Ni kwa ajili ya procreation na kwa ajili ya furaha, kwa ajili ya uumbaji na kwa ajili ya furaha. Biblia ndio inaonyesha hivyo. Tungekuwa kwenye hiyo shule tungeenda kuangalia kwa upana. Sasa huyu mbaba watu yeye yuko zake hapo, anajua ni tendo la ndoa ama kwa ajili ya procreation au kwa ajili ya furaha au kwa ajili ya vyote. Kumbe huyu mdada naye ana sababu ya tatu ambayo ni nini? Manipulation, kwa ajili ya kumtumia, kwa ajili ya kuombea hela, kwamba yeye mwanamke hawezi kuchomoa hizo hela, wanafundishwa huko, huwezi kuchomoa hizo hela, si unampa tu. Na anaambiwa sasa ili iweze kumvuta hela, yani kaa hapa shule anafundishwa sijui fanya hivi, fanya hivi, sijui pigo, sijui hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa kaka watu yani anajua anapewa pigo yani za nini? Za kitaalamu, yani kwamba baba watu wafurahi. Kumbe wala za kuchomolewa hela. Huo sio usafi. Huo sio usafi. Usafi wa moyo, nia njema, usafi wa mawazo na mawazo mema, haukusudii mabaya kwa ajili ya mwenzi wako. Tunasikizana vizuri? Yeah. Kwa hiyo usiwe na nia na mawazo na fikra za kumtega mme wako ili uweze kuchukua vitu fulani ama uweze kupata vitu fulani. Ni mme wako, so una access na vitu vyote ambavyo Mungu anavileta kupitia yeye. Ni vyetu wote. Kwa ni kama unajiibia wewe. Usafi. Wanawake waamini wanapaswa kuwa wasafi. Wasafi ndani, wasafi kwenye moyo, wasafi kwenye nia. Lakini usafi mwingine ambao napenda sana kuzungumzia ni usafi wa kimawazo. Usafi wa kimawazo. Moja ya changamoto sasa hivi naiona inatokeza, unakutana na watu wameokoka lakini sio wasafi kwenye mawazo na kwenye midomo yao. Ni watu ambao wanaweza kutukana, ni watu ambao wanaweza kudhalilisha, ni watu wanaweza kusema maneno ambayo hayampasi mtu aliyeokoka. Kwa hiyo uwe msafi kwenye mawazo na kwenye usemi wako. Kuna maeneo mawili matatu umepishana na mume wako, sio swala la kwanza kumwambia na yeye ni mwanaume sasa, kati ya wanaume. Wewe ni mwanaume sasa. Mwanaume suruali. No, no. Huyo sio mwanamke mwamini. Si ndio Dr. Enes? Hey, huyo sio mwanamke mwamini. Hey, mwanaume nini sasa? Maneno fulani ambayo it's very unbiblical na hayampaswi mwanamke mwamini. Hayo ni wanazungumza watu wengine. Hata ukipishana na mume wako, bado kupishana haimaanishi tunavunja skeletal system. Bado hata kupishana bado ni mume, bado ni kichwa chako. Kwa hiyo kuna namna ya kuaddress, kuna namna ya kuzungumza, kuna namna ya kukumbushana, kuna namna hata ya kumhold accountable, lakini bila kutusi, bila kutumia lugha chafu, kejeli, dhihaka, kumwonyesha hafai, kumshusha, kumdunisha. Yeah, kitu gani kingine kinasemwa? Kufanya kazi za nyumbani mwao, si ndio? Ambapo kufanya kazi za nyumbani mwao, moja ya kitu ambacho mwanamke mwamini anatarajiwa ni kuengage, kufanya nyumba iwe house iwe home.
Kuna tofauti kati ya house na home. Pale kwa Pastor siku hizi ni home pale. Zinapelekwa house sana. Sasa hivi yani hata ukienda hata kuna joto joto nalisikia. Ambaye analetaga joto nikwambie kwenye nyumba huwa ni mwanamke. Ni mwanamke ndio na hiyo kazi. Kuna namna huwa kuna neema mnayo. Mimi ukiniuliza hata leo sina maelezo mazuri. 10,000 hiyo hiyo ambaye ukimpa mwanaume anaweza tu akaenda kanunua mchele wa 10,000. Lakini 10,000 hiyo hiyo mwanamke anaweza ayo akili sijui. Aya, Mungu ashukuriwe sana. Unaona sijui kuna nani ananunua nyanya, ananunua kitunguu, ananunua sijui chumvi, ananunua panapikika hisi. Yaani mnapika hiyo tena mnakula, anasema Mungu wangu. Eti hadi na tunda. Mwanzoni mimi basi tutaishije? Lakini wife yani ilikuwa mnachukua shilingi 50,000. Mkienda hivi mnarudi, yani unashangaa nyumbani kwako hadi kuna maembe yamekatwa katwa hivi, maembe chwa yamewekwa pale. Unaona, that's a home. Hiyo tena sio house. Mwanaume ukimpa 50,000 anaweza kaenda kununua tu mavitu mengi yani 50,000, ila mboga hana. Ananunua unga 50,000. Ila mboga hana. Chumvi hana. Sufuria la kupikia hana. Unafika kwenye house unakutana tu kuna mwiko mmoja ugali, mwiko mmoja wa mboga, mwiko mmoja wa wali. Yaani kitu kimoja kimoja, sufuria moja, jagi moja, nini kimoja. Lakini akija tu mwanamke unashangaa kuna majagi mengi, variety nini. Na sio kwamba hata amekuja na mahela mengi, amekuja na hiyo capacity ya kuijenga house kuwa home, kuijenga nyumba pawe nyumbani. Sasa Paulo anasema wanawake wa kibiblia wanapaswa kufanya hivyo. Not necessarily wawe housewives, lakini wawe homemakers. Kuwa housewife na kuwa homemaker ni vitu viwili tofauti. Anaweza akawa anafanya kazi nje kule in the field, lakini ahakikishe jicho lake liko nyumbani. Anapamake pale. Angalia familia zozote, mtakuwa mashahidi. Familia zozote ambazo mwanamke anafanya kazi nje kule muda mwingi na hawekezi muda nyumbani hapo, utagundua kuna namna papo huwa pako loose hivi. Kuna namna pamekaa pamepinda hivi. Yeah. Kwa hiyo anakumbusha wawe ni watu ambao wanafanya kazi za nyumbani mwao. Mtume Paulo anaelekeza kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Hapo hapo kwenye kufanya kazi za nyumbani mwao. Anatoa qualifications za mwanamke kuwa mjane. Kwa sababu kufiwa na mume hakumfanyi mwanamke kuwa mjane. Kuna vigezo. Of course kule mistari inayotangulia anasema. Mstari wa 11 anasema bali wajane walio vijana ukatae kuwaandika hao. Maana wakizidiwa na tamaa kinyume cha Kristo wataka kuolewa. Kwa hiyo kulikuwa kuna listi ya wajane. Anasema wale vijana vijana wale hata wasiwaandikize kwenye orodha ya wajane, achana nao. Tena pamoja na hayo, okay, nao wanahukumu kwa kuwa wameiacha imani yao ya kwanza. Tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wala si wavivu tu, lakini wachongezi na wadadisi, wakinena maneno yasiyowapasa. Kunena maneno yasiyowapasa kwa Kiswahili tunachokizoea inaitwa nini? Umbea. Kunena maneno yasiyowapasa. Basi napenda wajane ambao sio wazee waolewe, wazae watoto, wawe na madaraka ya nyumbani, ili wasimpe adui nafasi ya kulaumu. Hiyo wawe na madaraka ya nyumbani. Kuna kitu kinaitwa madaraka ya nyumbani, ndio yanasababisha wasiwe na mdomo. Kwa mujibu wa Paulo, anasema namna ya kudhibiti umbea ni kufanya kazi nyumbani kwako.
Kuna kazi nyingi.
Ukiwa na shughuli nyingi pale nyumbani kwako, unawaza watoto. Wale watoto namna gani tuwa raise, namna gani waombee, lakini namna gani labda vyumba vyao viwe, mavazi gani wavae. Hivyo ukiwa tu inapunguza mdomo. Hiyo ndio inaitwa madaraka ya nyumbani au kufanya kazi zao, kufanya kazi nyumbani. Tumesikizana vizuri? Tumesikizana vizuri?
Ndio.
Ya, kwa hiyo of course unaona anasema wanazunguka nyumba kwa nyumba, hata wafanye uinjilisti, wanapeleka tu umbea, maneno yasiyowapasa. Hiyo ni dalili ya kwamba mwanamke hafanyi kazi za nyumbani au hafanyi kazi zake nyumbani mwake.
Au hana madaraka ya nyumbani. Kwa mwanamke mwamini anafaa kuwa na madaraka ya nyumbani. Kuna vitu anaviwaza kwa ajili ya nyumba yake. Jambo jingine tunaambiwa nini? Kuwa wema, si ndio? Kuwa wema. Kuwa wema. Kuwa wema unaozungumziwa hapa ni namna gani ya kutreat watu wengine, namna gani tunawaitikia watu wengine, waume zetu, watu wa nyumba zetu, namna gani tunawachukulia na namna gani tunawaitikia. Hiyo ndio maana ya kuwa mtu mwema. Unajua ile ambayo unaona mitandaoni kama watu they are proud of it. Ni wanasema mama wa Kiafrika wanasema wewe nitakuja kukufumua, nitakubamiza wewe. You are not being a mama mwema au mke mwema. Kuna ile tu mama tu amejaa gesi yani pale nyumbani, anataka kubamiza mtu, kufumua mtu, takubinua. Unajua kuna maneno takuchana chana fulani ya ajabu ajabu. Why? Yani kwa nini utuchane chane? Yani hapo nitakuja nivuruge vuruge uso wako. Kuna hizo phrases ambazo ni mtandaoni huko naona kama tunajivunia kwamba mama wa Kiafrika. There is nothing like mama wa Kiafrika. Kwa muamini ni mama wa kibiblia, mwanamke wa kibiblia. Kuwa mwema. Tuwaonyeshe waume zetu wema. Tuwaonyeshe watoto wetu wema. Let's be good people. Watoto wetu wakiulizwa kuhusu sisi, waume zetu wakiulizwa kuhusu sisi, waseme huyu ni mwema. Sasa ndio ile mke mwema. Mke mwema. Kwa mke, kuna mke kichomi na kuna mke mwema. Kwa moja ya kitu tunapaswa kustrive, kufanya bidii ni kuwa wema. Ni kuwa mtu mwema, ni kuwa mke mwema. Na unagundua hilo ni tunda la Roho linaitwa utu.
Wema.
Alafu jambo la mwisho kwenye orodha ya Mtume Paulo kwa Tito anasema kuwatii waume zao wenyewe. Kuwatii waume zao wenyewe. Sasa hii utii tumeshalizungumza swala la utii. Alafu ndio anakuja anafanya close up ya hiyo simulizi kuhusu wanawake, anasema ili neno la Mungu lisitukanwe. Kwa hiyo kuna wake ambao wanasababisha neno la Mungu litukanwe kwa sababu ya mwenendo, sio kwa sababu ya ubovu wote kwenye neno. Vile neno linavyosema na vile mke yupo haviendani. Kwa neno la Mungu linatukanwa kwa sababu hiyo. Jambo jingine kuhusiana na mke, skeleton. Sijui hata amefika mangapi sasa.
Nda la 9.
9. Tunaenda la 9. Kwa sababu mimi nimeapa kwa alphabet. Kingine ambacho mke amekusudiwa kuwa msaada wa kufaa. Msaada wa kufaa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Yaani sio vitu popular, sio vitu maarufu. Sio vitu ambavyo ukienda kwenye kitchen party watapenda ufundishe. Lakini ndio vyenyewe. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye. Tunaweza kusikia tafsiri ya neno inasemaje? 2:18, hiyo msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Mwenyezi Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa.
Unasikia tafsiri ya neno inasema nitafanyia msaidizi?
Wa kumfaa.
Kwenye SUV inasema msaidizi wa kufanana naye. Nataka tusanue tuelewe maana ya kufanana. Bwana Yesu, habari njema.
Habari njema inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi, sorry.
Kisha Mwenyezi Mungu akasema,
Si vizuri huyu mwanamume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa.
yes, tafanyia msaidizi Wa kumfaa. Tuone hawa ndugu zetu wanaitwa Amplified. Now the Lord God said, it is not good. Na kwenye mabano hiyo good anamaanisha it's not beneficial, haina faida, for the man to be alone. I will make him a helper. Kwenye mabano anasema one who balances him, a counterpart who is suitable and complementary for him. So mke anakuja kwenye maisha ya mume primarily kuwa msaidizi wa kufaa, kuwa msaidizi wa kufaa. Sasa neno la Mungu linasema hivi, linamuita a helper, na by helper, yani haya maelezo yanayotolewa huwa wanaenda kwenye tafsiri halisi, wanaanza kutafuta mapana, kwa sababu lugha ya Kiebrania neno moja lina tafsiri hata nne. Kwa hiyo waliokuwa na tafsiri ana pick maana ambayo ni closer. Sasa wao wanaenda wanatutanulia, wanaonyesha ya kwamba maana ya helper inayozungumziwa hapa ni the one who balances him. Mimi nimependa hiyo. Halafu hiyo by one who balances ina maana yake nini? Anasema ni a counterpart. Sasa counterpart kwenye kwa mfano utasikia labda kwenye michezo wakiwa watu wa timu kama Simba wanazungumzia Yanga, utasikia wanasema wenzetu wa upande wa pili, si ndio? Kwenye siasa chama labda cha mzee wangu Hashim Rungwe, wakiwa wanazungumzia chama kingine wanasema wenzetu wa upande wa pili. Kwenye imani unakuta Wakristo wanaozungumzia Waislamu wanasema wenzetu wa upande wa pili. Ile wenzetu wa upande wa pili neno ni counterpart. Ni counter. Ni kama mtu wa ng'ambo nyingine. Sasa mke sio, yani ni mtu wa namna nyingine. Si, mke sio mume, ni mtu wa namna nyingine, ni counterpart. Na huyu counterpart amewekwa kwa ajili ya kumbalance mwanaume. Anasema one who balances him. Amewekwa kwa ajili ya kumbalance mwanaume. Na hiyo ndio maana ya tafsiri wa kumfaa. Kwa sababu mwanaume na mwanaume wasingefaana, wangefanana lakini wasingefaana. Actually maana ya kufanana ni kuwa kinyume ili kufaana. Hapo tuseme amina.
Amen.
Maana ya kufanana ni kuwa kinyume ili kufaana. Huwa napenda kutumia mfano wa chupa ya maji. Napenda kutumia sana mfano wa chupa ya maji. Imagine tukakuta kuna chupa, kuna chupa, kuna chupa hapa labda tano za maji. Alafu hazina mifuniko zote. Tukasema ese, funikeni ile chupa. Mtu mwenye akili nzuri hawezi kuchukua chupa moja akaweka juu ya chupa nyingine.
Yes, sir.
Alafu anakuja anacheka. Eti tumemaliza. Hamna mtu anaweza fanya hivyo. Kuna mtu anaweza fanya hivyo? Hamna. Na huwezi kuchukua mifuniko ukaweka juu ya mfuniko. Lakini kitu utakachofanya, tukisema I say funika hayo maji, obviously utaenda kutafuta mfuniko ambao utakuja ufunike hapa. Sasa mfuniko haufanani na chupa. Mfuniko sio chupa, ila mfuniko uko kinyume na chupa kwa ajili ya chupa. Umeelewa hiyo? Uko kinyume na chupa kwa ajili ya chupa. Yaani hauko kinyume na chupa ili tu kuipinga chupa kwamba sitaki kufanana na wewe, wewe chupa ni mbaya kwa hiyo toka. Actually faida ya utofauti ni kuja kwa ajili ya kuja kufunika vizuri. So ndivyo alivyo mwanamke. Mwanamke lazima ujijue ya kwamba wewe ni tofauti na mume wako. Na hakuna raha duniani kama kujua wewe ni tofauti. Tatizo linaanzia pale ambapo haukubali wewe ni tofauti, kwa hiyo unataka ufanane naye, unalazimisha ufanane naye, na hiyo imekuwa struggle sana, kubwa sana Kuna wanawake wanataka kuwa wanaume. Kuna wanawake wanataka kuwa waume zao. Na actually kuna wanawake wanajioa wenyewe. Hiyo ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kibiblia tumeona kwenye hiyo tafsiri ya Amplified anasema ni counterpart, one who balances him. Hii chupa inanufaika sana na mfuniko, na mfuniko unanufaika sana na hii chupa. Na kwa pamoja ukifunika hivi unapata balanced bottle. Maji yako salama, ndoa iko salama kwa sababu tumepata msaidizi wa kutufaa. Sasa ile ya kwamba aka kachupa ni kadogo haimaanishi ni kahovyo. Ile ya kwamba aka chupa sio karefu haimaanishi ni kamfuniko aka ni kadogo sio karefu haimaanishi ni kahovyo. Actually faida, uzuri wa huu mfuniko ni ufupi wake. Uzuri wa huu mfuniko ni udogo wake. Uzuri wa huu mfuniko ni huu pekee wake. Ndio unaweza ukafunika. Sasa ndivyo ulivyo mwanamke na ndivyo ulivyo mke actually. Ndivyo ulivyo mke. Umekuja kuwa msaidizi na umekuja kuwa msaidizi wa kufaa. Amina.
Amen.
Niruhusu niende kwa upana. Vile ulivyo mwanamke, Neema, vile ulivyo Revival, vile alivyo Eunice, vile ulivyo Frida wangu, vile ulivyo umepewa viwekezo. Yaani kuna uwezo Mungu ameudeposit ndani yako. Kuna akili unayo, kuna ufahamu unao, kuna maarifa unayo, kuna karama au kipawa, kuna vipaji ndani yako, kuna strength. Kiswahili wanaita maweza, strength unazo. Kuna mtazamo, kuna perspective unayo ambayo kimsingi inapaswa kuwa tofauti na mwanaume. Haipaswi kuwa ni kama ya mwanaume, inapaswa kuwa tofauti na mwanaume. Sasa unakuja nayo hiyo kwenye ndoa, unakuja tumeona kwa ajili ya kumbalance, kwa ajili ya kumbalance mume wako. Mara nyingi wanapenda tukiwa tunafundisha foundational course ya watu wanaojiandaa kwenda kwenye ndoa, huwa mara nyingi I really appreciate this mama. Napenda kusema mbele watu, I appreciate this mama. Moja ya kitu ambacho amekuja nacho ni eneo la fedha. Mimi ukinilinganisha na yeye, skillfulness kwenye eneo la fedha, mke wangu ana nguvu sana. Kwanza kuziona zilipo, mbili kuzivuta. Ana nguvu, ana jicho sana. Akwambia hapo kuna hela, hapo kuna hela, hapo anaona. Alafu anaweza akaivuta. Alafu she's quick to act. Mimi ni mtu ambaye nitataka nifikiri, nipime, nihesabu, ni calculate, ni nini, ni nini. Wale watu ambao tuna cross every T na kudot every I. Yaani tunakagua kila kitu, kila kitu, kila kitu. Mke wangu kama T haijawa crossed, I haijawa dotted, no problem, we'll dot as we go. Kwa ni mtu ambaye ataona, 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 atazipull haraka. Mke wangu ana uwezo wa kumultiply fedha, kuzizidisha. Lakini yuko gifted kwenye kuzitunza, anajua kuzitunza. Anajua pia nini afanye nazo. Mikono yake imefundishwa vita hilo eneo, ambayo mimi sikulelewa hivyo. Kwa hiyo mimi nimekuja kujifunza mambo ya fedha ukubwani kabisa. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Sasa ningemuona huyu mama kama mtu ambaye amekuja kama kunibubuzi, kwa sababu atakuwa ananiprovoke kwa kweli, atakuwa ananisababisha nijisikie uncomfortable. Mtu anayekuja na mtazamo mwingine na namna nyingine atasababisha tu najisikia sio vizuri hivi, uncomfortable hivi, uneasy hivi. Atakuwa anakugasi kama anakukera, anakukera, anakusumbua, anakuonyesha, na saa nyingine anakuonyesha wewe hata uone. Anakuonyesha hata uone. You don't have that eye. Kwa atakuwa kero kero hivi, atakusumbua. Nia yake sio mbaya, nia yake ni tufunge chupa, maji yawe salama. Tunaelewana vizuri? So mwanamke, moja ya kitu ambacho I'll always challenge you, fikirieni ni nini ambacho mmebeba kwa ajili ya kwenda kuwasaidia waume zenu. Yaani wewe pale hujaja tu kuna nini kuiba ubini. Neema Ashbak. Revival. Sema sasa ubini wako mpya. Sasa mbona unamwangalia? Si alishakupa? Siku hizi unaitwa Revival nani?
Sasa hujaja kuiba tu jina la watu uanze kulitumia. Kuna kitu ambacho umekuja nacho. Na mwanamke, you have to be confident, yani ujiamini umekuja kufanya hivyo. Usijisikie duni. Ndio tukilinganishwa hivi kwa namna za kibinadamu, kafupi. Tukilinganisha huyu ndio mume wako, huyu ndio wewe. Mbona mfupi sana? Mbona sio mnene kama chupa? No. Maji hayamwagiki. Be confident. Mimi ni mfuniko, mimi sio chupa. Be confident. Be okay. Kuwa tu sawa. Na sisi wanaume kule mbele tutakuja kukufundisha pale kwenye kuishi nao kwa akili, mwachie nafasi. Hiyo ndio akili mtu wangu. Mwachie nafasi. Ukimsqueeze hivi utamsuffocate na utamharibu. Mwachie nafasi alivyovibeba, alivyokuja navyo, mwachie nafasi. Inawezekana umeoa ni mwanamke ambaye tena ni mtumishi kabisa, ni mhubiri. Wewe mwachie nafasi. Wewe unamtengenezea matangazo, unamwandalia ratiba, nini nini. Anaenda, anatumika. Una compliment, una support, anastawi, anakuwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kwenye skeletal system ya ndoa ni hapa tumeingiza vitu vingi, tumeingiza mahusiano na tumeingiza majukumu. Kuna mahusiano na majukumu, vyote nimeviweka pamoja hapa. Nataka uone kuna mahusiano namna gani tunahusiana Mungu alivyokusudia, lakini kwenye kuhusiana huko kuna majukumu ambayo Mungu ameyaweka.